Utambulisho wa Moussa Balla Conte umeumiza watu. Nataka nikuhakikishie nikiwa nimesimama hapa, watu bado hawajaumia, na yale sio maumivu. Maumivu yanakuja hivi karibuni, niseme kwa Kiswahili coming soon, kwa maana hivi karibuni watatafutana watu, watashindwa kusemeshana, watashindwa kusalimiana. Mtoto anaweza kusalimiwa hata na babu yake hivi karibuni. Wakuta mzee ana mvi katoka asubuhi kamsalimia mwanae wa kumzaa, shikamoo baba. Tutawachanganya vibaya ndugu zanguni.
Ali, umemchanganya mpaka mzee wako.
Nawaambia mimi hivi leo tena leo tena leo tunafanya utambulisho mwingine leo, yes.
Leo cha tatu.
Cha ndani.
Nikitoka hapa usiwe na haraka.
Tulia.
Nikitoka hapa naenda ofisini, fika ofisini pale na kwenda kuangalia taratibu zote. Baada ya hapo tunaachia chuma. Kwa hiyo leo nafikiri huenda jua haitazama. Huenda jua haitazama, tukawa tumeshaachia utambulisho mwingine.
Alitazama.
Uzuri je, ukishakuwa na wachezaji wazuri, yani huhofii asubuhi, mchana, usiku, wewe unaachia, si una top player.
Wakati wa
Ukishakuwa unajua wazuri huwezi kuwa na wasiwasi. Maana nawaambia Yanga haichukui bangi. Yanga inachukua wachezaji. Ukichukua bangi maana yake unaangalia maafisa usalama wako wapi, nini, unapita huku, mara umeingia huku, unajificha ficha. Yanga inachukua players wazuri. Kwa hiyo muda wowote, iwe ni jua, iwe ni kiza, sisi tunaangusha vyuma tu.
Tutarajie pia utambulisho wa jina wako Eli.
Eli ni nani kwanza?
Si umemsema wewe kwamba ni wa jina wako?
Mimi sijasema kwamba Eli anatambulishwa na simjui huyo Eli. Mimi nimesema mimi nimepata ushauri kwa rafiki zangu kutoka Kinshasa. Jina langu la Ali nilibadilishe, msimu ujao nitumie Eli. Umeelewa? Nitumie Eli.
Eli Kamwe.
Maana yake wameniambia kuna nyota, kuna baraka na kuna fedha ukitumia jina la Eli. Kwa hiyo akaniambia mwakani uitwe Eli Kamwe. Kwa sasa nasubiri taratibu. Juzi Jumatatu nilienda kuongea na baadhi ya wanasheria, nimepangiwa tarehe, nitawaambia ndugu zangu waandishi wa habari ambao tutakwenda na nyie mahakamani, niende nikasaini cheti pale, shashirikisha wazazi wangu, na wanataka hela.
Lini mabadiliko?
Kwa nimwambia mwakani nitaitwa Eli Kamwe.
Kamwe.
Si watanii, nitabadilisha jina, nitaitwa Eli Kamwe.
Uko serious. Semaji, moja ya mchezaji ambao alitajwa sana na mashabiki wengi wa Yanga waliamini kwamba atatua kwenu ni Jonathan Sowah, ambaye pia alikuwa akizungumza vizuri na Engineer Hersi Said, lakini taarifa hapo jana zimetoka upande wa pili wamemaliza kazi naye.
Ila ngoja.
Tuzungumzie hilo, hamna mpango tena na Jonathan Sowah?
Kwanza mimi sihusiki na mambo ya usajili ya Yanga, sipangi mipango na mtu yoyote. Hiyo ni kazi ya makocha na viongozi, wao ndo wanajua naye anakuja nani haji. Kwa hiyo mimi napewa tu taarifa, nenda akamtambulishe huyu. Sijapewa taarifa yoyote kuhusu Jonathan Sowah, hilo la kwanza. Lakini la pili, Sowah mwenyewe ameshasema kwamba ni mtoto wa rais wa Yanga. Alimtambua Engineer Hersi Said kama baba yake mzazi. Baba yake mzazi. Kwa hiyo nafikiri mimi sasa kama baba mdogo wa Sowah, kama baba mdogo wa Sowah, kijana wetu akipata timu kama Simba tutafurahi.
Na familia mnabariki.
Tutakuwa tumelea mtoto, tumebariki, tumelea mtoto amekuwa, amekwenda kujitegemea, ndio amekwenda. Kwa hiyo story mkaiandike vizuri kwamba baba mdogo wa Jonathan Sowah Ali Kamwe, kwa niaba ya baba yake mzazi ambaye ni Engineer Hersi, tumebariki kijana wetu, kama anakwenda Simba aende.
Baba mdogo.
Na sisi kama wazazi tutakuwa tunamfuatilia kijana wetu maendeleo yake. Muhimu tu kwamba uhakikisha anapata milo mitatu, analala kwa wakati, kwa sababu tumemlea wenyewe tunamjua. Tumemjua, tunamjua. Wamlipe hela yake mapema, bonasi zake ziingie mapema. Unajua mtoto wetu Sowah ni tofauti kidogo na Kitale. Sowah Sowah anapiga vichwa. Kama mtu ana plani ya kumchukua Sowah mtoto wetu, alafu ukamtia kwenye timu, alafu ukachelewesha bonus yake, mtakula vichwa viongozi wote. Tunamjua mtoto wetu, tumemlea, tunamjua vizuri. Kwa hiyo tunamtakia la heri kama anakwenda huko, mimi sijui, ila sisi kama wazazi wa Jonathan Sowah na mimi kama baba yake mdogo Jonathan Sowah, kama hiyo dili ikifanyika, tutampongeza mtoto wetu na ikibidi tutamfanyia kidogo na kahitma kakumpongeza, bwana, tule ubwabwa kidogo hapa, tumtakia la heri aende.
Mnabariki.
Kingine lakini hapa tuzungumzie, watu wengi wanasubiri kushuhudia kocha anatambulishwa lini kwanza?
Kocha wa Yanga kama sio leo ni kesho, na yeye hizi siku mbili tutakuwa tumeshamtambulisha kocha wa Yanga. Sasa hivi mimi sina siri, mmenigundua eh? Nawaambia kila kitu.
Alafu kama umesahau ulishawahi kuniambia kwamba tayari uko nchini.
Kasi na wachezaji eh. Yupo nchini kumtambulisha. Sasa kama sio leo kesho. Kwa sababu tayari ameshamaliza taratibu zake zote za timu.
Tumeshajua pre-season tunakwenda wapi, kila kitu, tunaanza lini kambi. Kwa hiyo tunamtambulisha sasa tukiwa tumeshafunga usajili. Nimeona taarifa, kuna mtu mmoja amesema kwamba wao wanasubiri CHAN. Wanasubiri CHAN imalizike ndio wafunge usajili. Kwa maana kwamba hapana, wamesema kwamba wameacha nafasi, ikitokea kuna mchezaji mzuri kaonekana CHAN watamsajili. Na sisi tuwaambie sisi kama Young Africans Sports Club, wao wakichukua mchezaji CHAN, sisi tutachukua kwao. Sisi hatuna haja ya kusubiri CHAN, sisi tutachukua mchezaji kwao. Kwa hiyo wafanye jitihada, waangalie vizuri CHAN, waweke watu pale, tukiwahitaji hao watu tutakwenda kuwachukua.
Msimu huu
kama ambavyo msimu huu tumefanya pia balaa kubwa pale kwao.
Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Huyo umemsema wewe, umesema balaa kubwa. Na balaa unajua ni plural, sio balaa ni plural. Sio kitu kimoja. Balaa ni vingi.
Ipo.
Ndugu wangu mimi nikwambie. Kama